To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Charles Kai. Charles. Charles. Charles.
Aya, pastor.
Yes.
Rada. Yes, niko na huku ndani nashangaa rada. Aya.
Yes. Acha tuombe. Father, in the mighty name of our Lord. Baba, asante kwa sababu ya safari njema ambayo umetupea. Baba, asante kwa sababu ya uwepo ambayo Jehova tumeona siku ya leo.
Ai.
Jehova, unaweza Baba, unatenda.
We, busy.
Mbele yako Jehova tumekuja tukiomba msamaha, kama tumekosea mtu tusamehe.
Pastor.
Baba, mipango zote ambayo tuko nayo siku ya leo tunaiweka mikononi mwako. Baba, tawala, Yesu Kristo tawala. Mungu wetu tawala, Yesu Kristo tawala. Mungu ukitawala, Yesu nitashukuru na nitasema ni asante katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen. Amen.
Yes.
Pastor, yaani?
Yes.
Yes.
Nowadays wewe ni mwongo sana.
Ni usiku.
Hey.
Acha nioge macho bwana, nimekuwa usingizi.
Siku hizi uongo mingi sana. Ananiambia yuko. We?
We. Pastor, ni aje?
Yes. Poa sana.
I'm sorry man.
I know it is late, but niliona is like nowadays you are not moving good with me.
Wakati no, sina ubaya pastor.
Yeah, nimepiga simu mara mingi hata nikuje.
Nimetoka Murang'a saa hii, hata ndio nimeishiwa na nguvu. Nikaambia vijana wangu,
Yes.
nimeambia vijana wangu tukuje hapa.
Yeah.
Tumetoka mazishi ya Kagema.
Okay.
Ya Kagema alikuwa rafiki yangu sana.
Okay.
So kumeenda hivyo.
Yeah, but that is not the point because hata nilikupigia nikuje hata nipigie mafans asante. Umekataa, unaniambia oh busy, oh busy, oh busy. So unajua hata ndio maana nimeamua leo plus hiyo point nifike. Kwa hivyo
Pastor, mi sina ubaya na wewe, hata ile wakati wa ile wakati uliniambia ukuje useme asanti kwa watu.
yeah.
Nakumbuka hiyo time nilikuwa najaribu another means, so sikuwa studio sana.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu nilikuwa najaribu kusomea, although ili fail because of money, pesa nilikuwa nayo ilitumika kwa njia ambayo ilitumika ya usetani.
Yeah. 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 Okay.
So naomba msamaha kwa haya. Hata nilikuwa nimesema nitakuita, ni kama Mungu ni yeye tu amekutuma haki.
Okay. Yeah, by the way, mi nilipanga hata hii nguo. These are your fans.
Aya.
Yeah, the fan aliniona vyema.
Nako smart.
Yeah, it's very smart. In fact, alinipea bure. Yeah, alinipea.
Na nitashona kama hiyo tufanane.
Do it. Hata mimi nitafura.
Si unipe namba ya huyo fan.
Oh, nitakupea. Yeah, I will give you.
Utanipea at least,
Ubaki nayo.
hata mimi fan mmoja anaweza jitolea anishoneshe.
Yeah, that's why mimi hata kama umeamua kunifanyia vibaya, mimi siwezi kwa sababu ulikuwa kama daraja ambaye Mungu
Sijakufanyia vibaya.
ametumia kuniinua. Although wewe umenidharau sana.
Pastor, sijakudharau haki.
Na mimi
Kwaje bro? I'm sorry man. Ni
mimi siwezi revenge kwa sababu mimi kwa maisha yangu umekuwa Daudi. Unajua kuna watu wengi ambaye King Daudi aliokoa. So mimi ni mojawapo. Hata kama nimekuchosha hivyo, mimi sitachoka na wewe. Kwa hivyo unisamee tu hata nikikuja
Pastor, sina ubaya na wewe. Na unajua ni rafiki yangu sana. Si unajua hivyo?
Yeah.
Na hatujai kosana, tumekuwa watu ambao tumesaidiana.
Lakini na mbona umekataa nisikuje nipigie watu? Okay, umeniomba.
Sina ubaya pastor, hata umefanya vizuri kwa sababu I think kamera mpizi, si uwashe hapo at least tuongee.
Mimi najua nilikuwa nataka kukuprank. Nifanye video ukiwa umelala alafu ninakuja huko nastukia pastor ako hapa.
Haya. So hata ulikuwa umewasha kamera.
Nilikuwa nataka nikuprank. Hata nilikuwa nipige video na huko.
Sasa watu hiyo utakati bana, hiyo ni katia.
Wow. Lakini nakupata tu, ni sawa. Ni sawa, nakupata.
Okay.
I think utaanzia hapa bana. So I think ni kama tutaanzia hapa.
Acha
Siwezi kubali hiyo uweke.
No, tayari ime
Umengorota hapa bila shida. Guy. Sasa hivi tunaingia tuko na kazi.
Nilikuwa nafikiria man, si unajua kitu ili happen jana.
Okay.
By the mpizi, hata nilikuwa nimesema ni venye tu nimekuja na uchovu.
Lakini nakuelewa.
Okay.
Najua mambo mingi tuliongea jana but najua pia hukuweza kuambia watu vile uliweza kuponyoka pale kwa ile nyumba. What happened man, ukaja cha usiku?
Bro, unajua ni Mungu tu aliniokolea nikapata kama aliko kapenyo kakutoka man.
Hebu tutaongea hiyo mengi after this, ni kweli?
Okay.
Lakini
Sasa bado mi ni Pastor Elijah, sija change.
mpaka mic ulibahatika kupata eh?
Usikii iliangushwa chini, kuangushwa chini nikaiokota. Nikakaa nayo.
God is good.
Oh, yeah.
Yes, Pastor, how are you?
Yeah, bado niko ni Pastor Elijah na huyu kijana tumetoka naye mbali.
Huyu kijana huyu nilimuona pale.
Huyu kijana pia alikuona tu akiwa huko kwao. Ni kijana ameteseka sana, ni orphan.
Aya, okay.
Yes, sasa ni hao watu bado nasema tu ni your product.
Kwaje ndugu yangu? Umefika klasi gani?
Nimefika form 4.
Form 4.
Yeah.
So unajua kizungu kabisa?
Kizungu naelewa.
Okay. Nilikuwa nahitaji kuongeza watu wa kazi, wacha tuone.
Yeah.
Because kuna certain show nafanya foundation.
Okay.
Nafanya foundation ya kusaidia watu.
Yeah, okay.
Nafanya pia another show inaitwa Meet Your Soulmate.
Yeah.
Yeah, I have a lot of job.
Yeah.
Na inalemea ndugu yangu hapa na Elvis.
Okay.
Elvis tangu ile mkono yake iko na shida.
Yeah.
So unapata inamlemea sana sana sana.
So if God can work.
So I think mambo ikikuwa sawa nitakuita, ama kwa pastor uko kazi?
Nitashukuru sana.
Hapana, ni yeye tu kiti.
Uko kazi huko?
Hapana, hapa ukipata opportunity.
Hapo ananisaidia tu, hata hataki nimlipe.
Hata mimi utakuja kunisaidia, utaki nikulipe?
Naweza kusaidia tu.
Thank you so much.
Amen.
Huyu ni yule kijana niliona ni kama uko na channel eh?
Bora kazi ya Mungu iende mbele. Yeah.
You have a channel.
Yeah.
Inaitwa aje by the way, ni subscribe. I love those boys wenye.
Naitwa Okoyo Media Family.
Inaitwa?
Okoyo Media Family.
Okoyo Media Family.
Yeah.
Okay. Acha nijaribu hapa.
Hiyo channel yake ndio inatusaidia sometimes ku capture one two kwa kanisa.
Okay. Acha ni search. Hebu nisaidie. I need to subscribe that channel. So I think hata direct utaekea huyu kijana hiyo channel. Naweza kuja tumtrain kufanya kazi hapa.
Oh, ni ya church.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hata tumekuja naye mara mingi, so tumeshukuru. Anaitwa Koyo.
Yes.
Oh, so senior, sincerely speaking, God has used you to do much.
Yes, Okoyo. Inaitwa Okoyo Media Family.
Yes.
Iko na 510 subscribers, right?
510, yeah.
Wow. Alafu wow, pastor mpaka uko na keyboard.
Kwani si nilikwambia keyboard ililetwe?
Eh? Eh? Naona hawajaweka video ama mko na video mingi? Okay.
Ah, sio mingi.
Leta tuweke hapo pia tu subscribe ndio watu waone hiyo channel. Yes, I love this. Alafu I think utaonyeshwa jinsi ya kuweka simu hivi, usiekange ikiwa imesimama.
Yes.
Naweka ikiwa atakuonyesha.
Yes.
Sawa.
Ya YouTube inatakanga simu ikiwa imekaa hivi.
Hizo zote we count them.
Hey, Pastor, thank you so much.
Yes.
Ulinipeania kakuku.
Okay.
Kalinifikia.
Oh, hiyo ni nzuri sana.
Kakuku kalinifikia.
Hata mama alinipigia simu ya ile, yeye alinipigia asante. Bibi Anita.
Thank you so much. Hata I think nitampigia nimwambie niko kwa kamera kuambia asante.
Okay.
Yes, wacha nimpigie. Unajua pastor, mimi nakwambianga mimi si adui yako.
Mimi lakini of late hujanipea easy time.
I'm your good friend.
Your fans really supported me.
Yes.
But sasa nilikuwa vyema hata nirudi.
Yes, my darling. Niko kwa kamera. Nataka uambie pastor asanti, umwambie tulipata kakuku. Tukakula.
Mwambie bana.
Yes, umelalaje?
Sijalala bado but niko poa sana sasa.
Okay.
Tulishukuru sana juu ya hiyo kuku. Iko poa sana. Alafu ukanichagua kanono.
Sinataka ongeze ikue kanono. Ndio ile gari ukikaa ndani ya gari unakaa peke yako.
Nizimie hiyo right.
Nimefurahia sana sana.
Unajua huyu bwana yako anakuwa kama babangu ya kiroho. Yeye Mungu alimtumia kuinua kanisa.
Aha.
Kwa hivyo mimi ninashukuru sana.
Yes.
Asante.
Thank you.
Thank you so much.
Sawa. Barikieni.
Sasa mupromote na moja sasa.
Haya.
Si alitupea hiyo, si umpromote.
Tumpromote. Na tupee jamba. Saa hiyo sitaki mwela.
Okay.
Jabo uko nayo?
Ya supu.
Haina shida.
Hata
Na si Pastor, na akiwa unauza
Yes.
ni
Okoyo.
1500 usimuzie 1500.
Sio D.
Akupatie 5K.
5K. Hiyo kuku inatoa aibu kwa meza. Ni nono sana.
Okoyo.
Ndio.
Yes.
Life Media.
Asante sana.
Salimia kaka sichana.
Nitakasalimia sana hapa ni venye kayuko hapa mahali niko pa fitting.
Okay, thank you.
You're welcome.
Haya.
Thank you so much. Okay, search pale ndio watu waone. So I think thank you so much. Tutaongea baadaye.
Thank you.
Haya.
So I think Pastor, mi sina ubaya, hata ningeambia mafans pia tukitafutiwa hiyo jina ya Okoyo niweze kuambia they promote pastor.
Yes. Yeah. Okay.
By the way, ukitaka kunywa kasupu, maybe umetoka Majuu, maybe umetoka Qatar, maybe umetoka Saudi, wherever you are, na unataka kukula kakuku na familia yako, I think utawapea namba ya simu ndio wanaonda pia tufanye hata church iendelee.
Yeah. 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 Oh, thank you. Okay. Okay. Yeah. Mi nimeshukuru sana.
Yes.
But now thank you again kwa sababu ukimsupport hata watu waki watch tukiwa kwa kanisa ni mimi nitashukuru sana. Na pia
So I think director utaweka hiyo link hapo, watu watasubscribe to that channel, kwa sababu hapo ndo, by the way, the reason why pia tunasema we support this guy. Umesikia pastor amesema ya kwamba ni yeye anamsaidia mambo ya kanisa. So live streaming yote inafanyika church, mtaipata kwa hiyo channel. So guys, kibieni pale msubscribe. Na pia ukijana mtaniambia kama ni poa nimchukue pia akuwe mfanyikazi hapa, lakini najua nitaambiwa na watu nisimchukue juu watasema ataibiwa hapa, but anyway nitakuwa nasoma comment hapo, si ndio?
okay, thank you.
Yeah, let's continue, pastor.
So thank you very much. Pia first thing ambayo ninataka kuambia, Mungu pia anataka every Sunday ukuwe na live for even 30 minutes every day.
Yes. Okay. Okay.
Put it into account, sababu watu wengi hawaendi kanisani na wameona vyema sana.
Okay.
So tunaomba in this channel every Sunday uweke even 1 hour. Yeah, you tell people in prayer so wanajua time.
Wow.
Si lazima kuwe pasta moja. Leo ukileta huyu, lete huyu, lete huyu. Yeah, I think
I think that is a wish granted already.
yes, ukileta pastor tuseme ama Daniel ule wale ulikuwa nao wakina Apostle Joshua, kila mtu unaweka at least watu wapate ujumbe every kila Sunday kitu saa 2.
I will do that. Wanakuja kila siku, kila Sunday. By the way, I think we can plan that.
Yeah.
Ama ni aje? Na ni kama tutaanzia this Saturday ndio uamini na kutabua pastor.
Thank you.
So I think Mr. Mpizi, si utakuwa una set hapa live, tuna invite pastor.
Yeah. Haina shida.
Maybe anakuja anaongelesha watu na anaweza kuhubiri kwa watu.
Na pia naomba wakati nilikuwa nimeona wakati wowote utakuwa umeweka, hakikisha umeweka namba yako, usiweke namba ya pasta. So wewe ndio ukipenda kubariki huyo pasta, kwa sababu hii channel inafaa ikusaidie kulipa, kwa sababu bado kuna vita mingi ambayo iko mbele yako na zote zinataka pesa. Ujue hii ni kama kanisa.
Yeah.
Tuseme mi nimekuja, umeweka namba yangu, si nitaenda na hiyo pesa? Sitajua. So another thing, namba yako ndio itakuwa baada ya hiyo, wenye watapenda watakuwekea sadaka.
Ni kweli.
So wewe ndio ukipenda upee pesa kidogo, lakini ujue kuna vita kali mbele yako. So hiyo ndio kitu ingine ambayo kwena.
I think tutakuwa tunaweka namba ya pastor na pia tunaweka namba ya studio. Yeye mtu ni yeye ataamua.
Mbona
Aha.
mi niliona yako kwa sababu Wewe, I know your heart.
Yes.
We si mnyama, we si fisi. Najua ukipata atapata. Lakini sijui mapasta aina gani atakuja. Anaweza kuja mtu ambaye ikiingia ataanza kubishana.
Ni ukweli.
So to solve that problem, utaweka namba yako kwa sababu utapata pasta mbaya. Wengine ni pasta by name.
True. Hata wengine unapatanga like wanapigia hata mafansi wetu wanaambia, "Oh, usifanye hivyo."
Yeah. Ehe, you see? Yeah, so unajua wewe, I know your heart.
But unapata
Wewe tumekaa na wewe.
Yes.
Niliona wakati nilikuwa na matanga ile venye ilisanywa mpaka unanionyesha message. Unajua that is a total transparency. So hiyo pia uweke into account.
Thank you so much. Thank you so much, Pastor.
Yes, so utuweke namba ya pastor. Pastor anaweza weka tu namba yake kama mtu anataka ujumbe ambaye atasema. Unaona? But don't give pastors. Not all pastors are pastors. Some are, wengine walikuja wakuwe matajiri. But tulikuja hapa kuonyesha watu kuna kwa sababu imagine sasa hii nimekuja hapa, si ndio?
Kuna Mungu.
Hata kama hujaniita, najua you pay this, you pay this, this house, you know. Mimi silipi chochote, unaona? So wakati umenipea first priority, najua mimi sijui venye wafanyikazi watakushika shingo. Kwa hivyo naomba ufanye hivyo for the sake of Mungu. Pia anapenda ukitoa umempea.
Thank you.
So that is over. The next thing, senior, naona vita bado iko mingi sana, na hiyo ndio maana nilikuja.
Vita.
Vita iko mingi sana ambaye nilikuwa nataka kukuambia, naomba ukuwe na heshima kidogo.
Heshima.
Una heshima kidogo, hata kidogo. Nili watch hiyo video na wacha nikuambie, unaona siku ile Charles alishindwa kutoboa, we ulitoboa, ni kwa sababu huko umekosana na huyo mtu ambaye Mungu Okay, but unajua kwa nini ulitoboa?
Hata mpisi alitoboa.
Because ulikuwa na heshima. Senior Dave, acha nikwambie, ujue even in the Bible kazi ambaye Samuel alifanya in the Bible different na kazi ambaye kuna mtu anaitwa Jehu. Jehu ukisoma the book of Kings, Wakati sasa Mungu alikuwa anataka kupea Elisha kazi.
The book of Kings.
Sasa Mungu, unaweza tafuta, you can Google, but let me just explain it to you because time is too nini. You can Google that.
It's not on our side.
Wakati Mungu alimwambia Elijah, go and anoint Jehu. Kwanza alimwambia go and anoint the king of Syria. The king of Syria, Elijah alikuwa anaenda kumanoint kuua Waisraeli wenye walikuwa vichwa ngumu. Akasema na wenye hawatatoboa, huh? Anoint Jehu. Jehu pia ataua Waisraeli wengine wakina the family of Ahab. Na wenye watatoboa kwa mkono wa Jehu, anoint Elisha. Elisha, Mungu haku anoint Elisha to spread the news. That verse inasema na wenye watatoboa kwa mkono wa Jehu hawatatoboa kwa mkono wa Elisha. Ndio maana siku moja Elisha alikuwa anapita na watoto wa around 40 children walicheka.
Mr. Cyrus amerudi. Mwambie akuje tusikie injili ya Mungu.
Yes.
Let's continue.
Unaongelesha
Unapata. So wakati yes, enda weke silent
Simu ikuwe silent.
simu ya
ama zima. Wakati Mungu alituma anaitwa I think in hapo ukianza I think in First Second Kings, Sasa wakati wengine watabaki kwa mikono ya Jehu, mwenye alikuwa anaenda kuwamaliza anaitwa Elisha. Unanipata? Kila mtu alitengenezwa kwa kazi fulani. Unaona?
Yes.
And these things are there to praise the name of the Lord. Ndio maana unaona kuna mtu anaitwa Samson. Samson hakuna siku mimi niliona akihubiria watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samson alikuwa anaua, and that was the line Jesus Christ made him to do. Unaona? Kabla tujaenda mbali sasa, wacha tuingie kwa Biblia kidogo. In the book of First King, nataka usome 22 verse 20.
First King. Wacha hata niisome. First King, hii ni Second King.
First King 22.
Okay. First King.
22 verse 20.
Verse 20, right? So I'm reading here.
And the Lord said, "Who will persuade Ahab to go up?"
Mungu akasema, Tupasuade, ni nani ataenda kudanganya Ahab ya kwamba atashinda vita? Ni nani? Mungu ndiye anasema, eh?
That he may fall at Ramoth Gilead.
Yaani Mungu alikuwa namwambia malaika pande hii na pande hii. Nani anaweza enda kudanganya Ahab aende vita auliwe? Wakati Mungu anataka ukufe, Mungu anaweza kukutuma to a wrong pastor. Mwenye atakudanganya, Senior Dave, ukienda Mombasa utatoboa, na ukipita hiyo highway ya Mombasa unapata ajali. Na ni Mungu ametuma roho wa uongo ndani yangu ni kukudanganya. Soma tu utasikia.
So one who spoke in this manner,
Kuna wengine walisema hivi, na wengine
and another spoke in that manner.
Wengine pia wakakataa.
Then a spirit came forward and stood before the Lord and said, "I will persuade him."
Sasa Kiswahili nasema na pepo akasimama mbele ya Mungu akasema, mimi nitaenda kudanganya.
I will persuade him. The Lord said to him, "In what way?" So he said, "I will go out and be lying spirit in the mouth of all his prophets."
A lying spirit in the mouth of
And the Lord said, "You shall persuade him and also prevail. Go out and do so. Therefore, look, the Lord has put a lying spirit in the mouth of all these prophets."
Prophets. Umeona leo?
Of yours.
So ni Mungu anatuma the spirit, mpaka spirit amesema nitaenda kwa mdomo ya prophets na nitakuwa a lying spirit, nitakuwa roho wa uongo. Unanipata?
Yes.
Si shetani amepanga, ametoa authority kutoka kwa kila mtu kwa hii dunia ako na kazi ya
Ako na kazi yake.
Unanipata? Wakati Yesu alizaliwa pap, ni nani alitoka kwanza kwenda? They are called wise men. Wise men ndio sasa unasema hao madaktari.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run through.